Naitwa Apostle Johaness John, karibu Shining Star Heaven Embassy. Nataka nikwambie na nikushirikishe kwenye darasa la leo. Leo tuna ujuzi aina tatu wa kutengeneza pesa nyingi. Ujuzi aina tatu wa kutengeneza pesa nyingi. Watu wengi tunahitaji tutengeneze pesa, lakini hatuna ujuzi wa kutengeneza pesa. Watu wengi tunataka tumiliki pesa nyingi, lakini hatujui tufanye nini. Watu wasiohitaji pesa nyingi hapa duniani, ina maana wameshajiandaa kuja kuwa watu wenye matatizo makubwa na kukosa thamani hapa duniani. Kwa hiyo hapa duniani umeumbika kumiliki, kutawala, kuongezeka, kuzidishwa na kuwa nyota hapa duniani. Leo nataka nikufundishe vitu ambavyo hukuwahi kufundishwa shuleni, lakini vitakusaidia na utakuwa mtu mkuu hapa duniani. Bila kujali umeingia shule haujaenda, umesoma haujasoma, utafanikiwa na utakuwa na pesa ndefu sana ukijua haya mambo matatu. Cha kwanza, tafuta ujuzi wa kutengeneza pesa. Kutengeneza pesa ni ujuzi, kutengeneza pesa ni ushawishi, kutengeneza pesa ni mbinu, kutengeneza pesa ni kujua maarifa na ujuzi wa kutengeneza pesa. Ujuzi wa kutengeneza pesa ni kutafuta matatizo ya watu na kuyatafutia majibu. Jamii ina matatizo gani? Watu wanaokuzunguka wana matatizo gani? Una malengo ya kuwa na suluhu la kitu gani? Sababu hapa duniani ukitembea na ukaishi bila majibu ya matatizo ya watu ni kama unatembea njia panda na umefumba macho. Hutoweza kupata pesa, hutoweza kuwa mtu mkuu, wala hakuna mtu yeyote atakuthamini. Ili uthaminike hapa duniani, lazima utengeneze thamani ndani yako, na thamani yako ili ionekane lazima iwe ni tayari kwa ajili ya kuwasaidia watu wengine. Kasi yako ya kuwasaidia watu wengine waishi vizuri na maisha mazuri ndo kasi yako ya kuzidiwa na pesa na mafanikio. Angalia watu ambao wanatoa huduma edha ya kuwaburudisha watu, huduma ya kuwafurahisha watu, huduma ya kuwaondolea wasiwasi watu, huduma ya kuwaondolea changamoto kwenye maisha, huduma ya kuwafanya wajitambue na wafanye mambo makubwa hapa duniani. Wale watu wamebarikiwa na kuwa watu wakuu duniani. Wewe unasubiri nini? Unaweza umake impact gani hapa duniani ili usije ukafa ukiwa mtu wa kawaida? Lakini kitu cha pili, tafuta ujuzi wa kutunza pesa. Kutunza pesa ni kuwa tayari kujua namna sahihi, kwanza kutotumia pesa ovyo, kuweka bajeti, kuweka akiba. Hizo ni njia pekee za kutunza pesa. Lakini kutunza pesa pia ni kutengeneza tabia isiyoweza kuharibu uwezekano wako wa kutengeneza pesa. Lakini kutengeneza uhusiano mzuri na watu pia ni njia ya kutunza pesa. Lakini pia kuwa tayari kuwa na nidhamu ni njia pekee ya kutunza pesa. Kuangalia sana sana matumizi yako ni yapi. Ukiona unatumia zaidi ya unavyoingiza, jua una possibility kubwa ya kuja kuwa maskini na wa kutupwa hapa duniani. Unahitaji kuwa tajiri, lakini unatumia sana pesa kwenye uzinzi, unatumia pesa sana kwenye starehe, unatumia pesa sana kwenye kuhonga, unatumia pesa sana kwenye kufanya vitu vya ovyo, unatumia pesa kwenye mambo hayasiyotengeneza. Unanunua vitu vya ndani, unapenda kununua magodoro mengi, unapenda kununua TV mikubwa, unapenda kununua magari ya bei kubwa, unapenda kununua kujenga manyumba tu ya kuishi ila sio manyumba ya biashara. Unapenda kufanya vitu ambavyo havizalishi pesa bali vinatumia. Badala ya kununua hama au gari kali la kutembelea, kwa nini usinunue hata basi la usafiri ili ukaanza kutengeneza pesa na kuzalisha zaidi? Kumbuka, maskini huwa wananunua liabilities, lakini matajiri wananunua asset. Matajiri wanawekeza, lakini watu maskini huwa wanahitaji pesa yao waiweke kwenye kibubu, wawe wanaiona kila siku. Lakini kitu cha tatu ni ujuzi wa kuzidisha pesa, investing skills. Ili ufanikiwe, pesa kukaa nayo ndugu yangu haina thamani, ila pesa ikiwa inazaa pesa ndio inakuwa na thamani. Ukiwa na pesa mkononi hivi, ile pesa haina thamani, ila pesa yoyote inayozaa ndio ina thamani. Watu wengi hatujui, lakini pesa tulizoziweka kwenye akaunti hazizaliani, ndugu yangu, zile zinashuka thamani na hakuna chochote cha maana. Japo kabla ya kuwekeza, jitahidi basi hiyo pesa unayokuja kuitumia Uwe umeshajihakikishia kwamba kitu ninachokwenda kutumia hapo pesa yangu nina uhakika nacho kitafanikiwa na sina doubt yoyote. Watu wengi hapa duniani, kwa nini tunakuwa maskini, tunafilisika, tunawekeza kwenye vitu tunapata hasara? Sababu tunaamua kuwekeza sehemu na hatujajua nje ndani ya kile kitu tunachowekeza juu yake. Labda ni biashara, labda ni kazi, labda ni huduma. Kabla ya kuwekeza pesa yako, soma. Unataka kuingia kwenye biashara ya kununua viwanja, fuatilia vizuri, jua utaratibu wa kumiliki viwanja, jua utaratibu wa kupata viwanja ili usije ukatapeliwa. Au unataka kujenga nyumba, jua maduka mazuri ya kununua vifaa vya ujenzi, jua namna ya kupata kiwanja kirahisi ambacho hakina magumashi, jua namna ya kutengeneza mazingira ya kupata viwanja vya bei nzuri, jua namna ya kuseti mipango ambayo itaweza kufanikisha. Rafiki yangu, ni nini unahitaji kufanya ambacho bado unajiuliza? Tafuta kusoma. Unaweza usipate ujuzi kwa muda huu, lakini ukiusomea au ukifuatilia mitandaoni na kutafuta kujua ujuzi, hakuna kinachoshindikana hapa duniani. Hakuna kipya chini ya jua. Chochote unachokihitaji, hata kama ni kigeni leo kwenye maisha yako, una uwezo wa kujifunza ukakielewa vizuri na ukaanza kuwekeza. Mimi naitwa Apostle Johaness John. Nakupenda sana. Nahitaji leo anza kubadilisha mindset. Kumbuka, mindset yako ikibadilika, maisha yako yanabadilika. Watu maskini wana mawazo ya kimaskini, watu matajiri wana mawazo ya kitajiri. Ni lini utaanza kuweka mawazo ya kitajiri na kuwa karibu na watu matajiri ili uzidiwe na utajiri? Kumbuka, ndege wanaofanana huruka kwa pamoja, lakini Biblia inasema, ukisoma Mithali 27:17 inakwambia chuma hunoa chuma, ndivyo rafiki hunoa uso wa rafiki yake. Lakini pia nionyeshe rafiki yako alafu nikutabirie future ya maisha yako. Nionyeshe rafiki yako alafu nikwambie wewe una pesa kiasi gani. Ndugu yangu, ukiwa na maskini kwenye maisha yako utakuwa maskini. Ukianza kuwapenda matajiri na kujifunza mbinu na kuamini utajiri unawezekana, ndugu yangu, kutajirika inawezekana. Leo nimekufundisha kitu ambacho kizingatie, kifanyie kazi na hakika utapata matokeo makubwa hapa duniani. Baada ya hapo, nataka nikushauri, tuna vitabu juu ya utajiri, mafanikio na mbinu za kukutoa kwenye dimbwi la umaskini na kukufanya tajiri mkubwa na mtu aliyefanikiwa kirahisi hapa duniani. Usiache kututafuta. Vitabu vipo kibao juu ya malengo, vitabu juu ya utajiri, juu ya kugundua hatima yako, juu ya kuwa nyota na mtu mkuu, ni namna gani ushawishi na uuze chochote kirahisi hapa duniani ili upate pesa nyingi na kuwa nyota hapa duniani. Lakini vipo vitabu vya mahusiano. Je, ni mtu ambaye umeachwa, umekata tamaa ya maisha, huelewi ufanye nini hapa duniani? Ni mtu ambaye kila wakati wewe ni kutengwa, ndoa yako imevunjika na unahitaji kurudiana na mume wako na mke wako. Ni mchumba ambaye alikuwa serious na unamhitaji kabisa muoane, ila adui hapa katikati aliharibu. Je, ni mtu ambaye unataka ndoa, kila anayekuja mchumba unawapata matapeli, wote wanakutapeli. Je, ni mtu ambaye ndoa yako inakaribia kuvunjika au imevunjika? Ni nini kinaendelea kibaya kwenye maisha yako? Yote tuna majibu ya vitu vyote na utafanikiwa kirahisi hapa duniani. Lakini je, masuala ya imani, unaota ndoto mbaya, haujui uombe maombi gani au uchukue hatua gani ya kiroho? Kuna kitabu cha imani. Kumbuka, hapa duniani usipokuwa mzuri kiroho haufiki kokote, hata kama uwe na pesa nyingi. Kama hauko vizuri kiroho, ndugu yangu, unafilisika mchana kweupe. Vita hapa duniani si juu ya mwili na damu, bali kwenye ulimwengu wa roho. Watu unaowaona ni matajiri wakubwa sana wana siri za kiroho, na wewe tafuta siri ya kiroho. Tuna vitabu vingi vya kiroho vitakavyokupa ujuzi na utaalamu wa kiroho ili uwe nyota na mtu mkubwa hapa duniani. Lakini pia usiache kututafuta, tuna vitabu zaidi ya 40 vipo sokoni, utavipata na ushauri pia utaupata kirahisi. Maisha yako yakiangamia, wewe umeamua, lakini sisi tumejipanga uwe tajiri, nyota na mtu ambaye hana changamoto yoyote kwenye mahusiano, kwenye imani na kwenye mafanikio. Naitwa Apostle Johaness John. Be a shining star. Thank you for watching.